Sasa tutaangalia kuna nini katika jikoni. Tunaweza kuangalia, unaona nini hapa kwenye picha? Unaona nini hapa dada Nadine? Moja.
Mwalimu, who do you ask the question?
Dada Nadine, the first picture, what can you see? Unaona nini inside? You can see.
Okay. I don't know, but I just write Jokoni, na bafuni.
Yeah, jikoni, bafuni. Okay, sawa. We have already the names. Dada Alessandra, the first picture, okay? Can you see kuna nini? Which items you can see inside?
Yeah. Jikoni kuna kijiko, kikombe, bilauri,
Can you see kijiko?
sahani, Kijiko.
No, can you see it? Can you see it?
Oh, what a, sorry.
Unaweza kuona kijiko? Yeah, from the picture. Angalia kwenye picha. Unaona kijiko?
Okay. No, hapana.
Unaona nini? Unaona nini? Niambie.
Jiko la umeme.
Jiko la umeme, sawa. Jiko la umeme, vizuri sana. Next.
Birika.
Rafu ya vyombo.
Rafu ya vyombo. Sawa, rafu ya vyombo. What else? Kuna nini kingine? What else can you see? Rafu ya vyombo. Birika, you said birika, sawa. Birika, kuna birika, sawa. Okay, sawa sawa, vizuri sana. Okay, bafu. Kuna nini katika bafu? Unaona nini? Unaona nini katika bafu? Dada, yeah, anyone? Tuambie, unaona nini katika bafu?
Kiti cha choo.
Kiti cha choo. Ndio, kiti cha choo.
Kioo.
Kioo.
Bomba mvua.
Bomba mvua. Bomba mvua.
Taa.
Taa, sawa. Taa.
Taulo.
Taulo. Vizuri. Taulo, sawa. What else? Unaona nini kingine? Nini kingine?
Dirisha.
Dirisha, sawa. Dirisha.
Na kabati.
Dirisha na kabati. Dirisha na kabati.
Sawa sawa. Dirisha na kabati. Is it kabati? Sawa, yeah, we can say kabati ndogo, sawa. Kabati. Okay, vizuri sana, vizuri sana. Je, kuna taulo? Ndio, kuna taulo. Je, kuna bafu? Bafu. Kuna bafu?
Ndio.
Ndio.
Bafu, ndio. Asante sana, asante sana. Tuangalie katika chumba cha kulala. Unaona nini katika chumba cha kulala? Unaona nini?
Kitanda.
Kitanda. Vizuri, kitanda. Mbali na kitanda, unaona kitu gani kingine?
Kochi. Kochi.
Kochi? Chumba cha kulala, is there a couch?
No, runinga, runinga.
Runinga.
Hakuna runinga.
Runinga. Sawa, ndio, kuna runinga. Nini kingine?
Kabati la nguo.
Kabati la nguo. Kabati la nguo. Kabati la nguo, sawa.
Kuna taa.
Taa. Taa, ndio, taa.
Kioo.
Taa. Kuna nini kingine?
Kioo.
Kioo. Kioo, sawa, kioo. Nini kingine?
Mto.
Mm?
Mto.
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 Is there a river in here?
Oh no. Mto.
Mto, mto.
Mto, sawa. Sawa, sawa. Mto. Vizuri sana. Mto, sawa. Nini kingine? Nini kingine?
Oh, mchoro.
Mchoro, mchoro uko wapi?
Meza.
Meza, sawa, meza, kuna meza pale. Meza. Nini kingine? Chini, chini, down. Kuna nini?
Zulia.
Zulia. Juu ya kitanda kuna nini juu ya kitanda?
Na godoro.
Godoro.
Na blanketi.
Sawa. Blanketi, ndio. Vizuri sana, blanketi. Je, kuna kiti katika chumba cha kulala?
Ndio.
Kiti, ndio, kiti. Vizuri sana, vizuri sana wanafunzi. Tutaenda moja kwa moja hadi sebule. Sebule. Kuna nini katika sebule? Tuambie sasa, kuna nini? Unaona nini hapa?
Kochi.
Kochi.
Okay.
Ndio.
Meza.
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 Runinga.
Runinga, ndio.
Televisheni.
Televisheni, televisheni.
Televisheni. Okay.
Taa.
Televisheni.
Mwalimu.
Yeah, ndio.
What is the difference between televisheni and runinga?
Ah, yeah, it's same, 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 same. Okay, pole sana.
Oh, it's the same. Yeah, it's the yeah.
Televisheni is runinga, same, same thing.
Yeah. Yeah.
Sawa. Okay, televisheni, nini kingine? What else?
Mchoro.
Mchoro, ndio. A painting, mchoro. Kuna kitu gani kingine hapo?
Mto.
Mto, vizuri, mto. Sawa. Kuna nini juu ya meza?
Na maua. Maua.
Kuna nini juu ya meza?
Maua.
Maua. Kuna nini chini ya meza? Kuna nini chini ya meza?
Siona kitu.
Zulia.
Zulia.
What happened? Are we still there? Hello?
Mwalimu.
It's like he's muted.
Okay.
He write there is some interruption.
Okay.
Huh?
Yeah, pole sana, pole sana. There was some interruptions here. Asante sana. Okay, so we have zulia. Chini ya meza kuna zulia. Kuna nini kando ya televisheni? Kuna nini kando ya televisheni? Dada Ayak?
Number 4.
Yeah, ndiyo, kando ya televisheni.
So I told him that the car has not have the radio, so when it's like same price, it's better I go with the one with the radio. But if it's like he much cheaper, then I can go with him.
Some of them are hard.
But he said, the price we need to ask. I have not idea because he just pay the full, so I don't know how much. So I take my stuff. Yeah.
Mwalimu.
Yeah.
I don't know, like some of them are even I don't understand.
Okay. Sawa, Alessandra, kando ya televisheni kuna nini?
Yeah.
Kando ya televisheni kuna nini? That black tall thing.
Is this kabati?
Yeah, kabati. Sawa, kabati.
Okay.
Kabati. Asanteni sana, asanteni sana. Tunaweza kusema kabati au rafu. Rafu normally shelf, rafu. Okay.
Ah, rafu.
Tutaendelea. Now, in our lesson today, tutajifunza matumizi ya kwa, katika, kwenye and ni.
It's morning.
See these words, kwa, katika, kwenye and ni. These words have the same functions. And I will explain each word, how it is used, but they have basically the same functions, except this kwa, which we will learn later. This kwa is used when you're talking about people, but as a case marker. Case marker is a word that you use to show where something is, where something is coming from, or where something is going to. So these are case markers. And kwa is limited for use when you're talking about a person. You want to say, I'm going to Alessandra. You say, ninaenda kwa Alessandra. I am at Alessandra's place. You say, niko kwa Alessandra. I am coming from Alessandra's place. Ninatoka kwa Alessandra. So kwa, it has other uses, but it is limited as a case marker, is limited to the use of with people, people's place or just people. Sawa? So let's see other words, katika, kwenye, and the suffix ni. How are they used? We will see the use of sentences. One, mama anapika jikoni.
Kidogo tu. Thanks.
Mama anapika jikoni. So the word is jiko. Jiko means a kitchen. When we say jikoni, Is either in the kitchen, from the kitchen, to the kitchen, jikoni. Now, mama anapika jikoni. The action is happening in the kitchen. So mama anapika jikoni. If you want to say, I'm going to the kitchen, how do you say I am going to the kitchen, Dada Nadine?
Njoo kwangu jikoni. No.
I am going.
Come to the kitchen. I am going. Ninaenda. Ninaenda jikoni.
Ninaenda jikoni. Okay. Now you see how this suffix ni it is used.
Ninaenda kwenye, yeah.
Yeah, your sentence was correct. Ninaenda jikoni.
Okay.
So how you can see how this suffix ni is used, right? The word for jiko, for the kitchen is jiko. Now, if we say jikoni, we add the suffix at the end. We say jikoni. Now it shows either in, to, or from. Okay, this word jiko, actually the kitchen in Swahili has two names. You can either say jiko or you can say jikoni. It's just okay. But now when we use jiko, we add ni, it means to, from, or in the kitchen. Number two, mtoto anaoga bafuni. Mtoto anaoga bafuni. Anaoga is he's taking shower or she's taking shower. Bafu is bathroom. When you say bafuni, in the bathroom.
Oh. Oh, okay.
Yeah. In the bathroom. How do I say I am in the bathroom? Dada nani? Kaka Manyang, I am in the bathroom. Kaka Manyang?
Ndio.
I am in the bathroom.
Mimi katika ni bafu. Katika bafu.
I want you to use the suffix ni.
Ah, okay. Mimi bafuni.
Mimi?
Bafuni.
Wait, how do you say I'm in Kenya? I am in Kenya. We learn about how to say the verb to be in a place. You remember the verb to be in a place?
Ninaisha Kenya.
Niko.
Mimi niko Kenya.
Niko Kenya. Now I want to say I am in the bathroom. I am in the bathroom.
Sawa. Niko bafuni.
Niko bafuni. So bafuni is a case maker. It is added to common nouns to show that they are a place. Bafu is a bathroom. When you say bafuni, it either means in the bathroom, to the bathroom, or from the bathroom. Now I want to ask, I am coming from the bathroom. Dada Alessandra, I am coming from the bathroom.
Una, no. Una yuko bafuni.
I am coming from. How do you say I'm coming from Kenya?
Oh, I'm okay.
Yeah.
Sorry. Mimi niko bafuni.
Unatoka wapi wewe, dada Alessandra? Unatoka wapi?
Inatoka Italia. All right.
It's okay.
Sawa sawa, okay.
Ninatoka bafuni.
Ninatoka bafuni. Vizuri sana. Ninatoka bafuni. Asante. Okay.
More Simpson the simple that I think.
Yeah, ninatoka bafuni. It's very simple. Okay. Now, this is the word is chumba cha kulala. You see this?
It is three words. If it's three words, we can use either kwenye or katika. We cannot add ni to a word that has more than one phrase. We cannot add ni. We just add ni to common nouns, just common nouns like sebule, chumba. But if it's now the word has two or more nouns, we can use either katika or kwenye. Like this person is saying, Juma analala katika chumba cha kulala. So katika here means either in, from, at. Juma is sleeping in the bedroom.
Okay.
But at what point, at what point will you know that you are using in, at, or with katika?
How do we say bedroom in Swahili? Bedroom in Swahili, Dada Nadine? No, you just choose any that you want to use, except if the word has, the name of the place that you're using has more than one word. And not one word, like, you see, chumba cha kulala means bedroom. If it's like this, you cannot use ni.
Okay.
Yeah.
What was the question, Mwalimu?
Okay, I was asking, how do you say bedroom in Swahili?
Okay. Chumba cha kulala.
Chumba cha kulala, yes. Okay. I am going to the bedroom.
Ninaenda chumba cha kulala.
Where is to the bedroom? To the bedroom.
Oh, okay. Mimi nina kwenye ni chumba cha kulala.
Sema tena, sema tena. Mimi?
Mimi nina kwenye ni chumba cha kulala.
I see you forgot Swahili actually. You're not doing revision.
Okay.
Ninaenda kwenye chumba cha kulala.
Ninaenda kwenye chumba cha kulala.
Okay.
Oh, ninaenda katika chumba cha kulala.
Okay, ninaenda katika chumba cha kulala. Okay. Okay.
Sawa sawa. Ninaenda katika chumba cha kulala.
Bora, yeah.
Okay.
Ninaenda okay. Asante sana.
Sawa sawa. Okay, number 4. Dada Nadine, soma tafadhali. Number 4.
Roda anatazama runinga sebuleni.
Roda anatazama runinga sebuleni. Roda is watching TV in the living room, sebuleni. Roda anatazama runinga sebuleni. Okay. So the word is sebule. When you say sebuleni, in the living room. Now, Dada Nadine, how do you say I am going to the living room?
Niko, ja. Oh. Ninaenda
Ndio.
sebuleni.
Ninaenda sebuleni. Asante sana. Mimi ninaenda sebuleni. I am coming from the living room.
Ninatoka kwenye, oh no. Ninatoka sebuleni.
Ninatoka sebuleni. Asante sana. Ninatoka sebuleni. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Tutaangalia tena. Sawa, subiri kidogo. So, more sentence here. Mimi ninaenda katika sebule. I'm going to the living room. You can either say ninaenda katika sebule or mimi, wait, mimi ninaenda kwenye sebule. I am going to the living room. Naenda kwenye sebule. Here, last one. Mimi ninaenda sebuleni. I'm going To the living room. Ninaenda sebuleni. Now you can see all the sentence, they are implying the same thing. I'm going to the living room. So you should not mix this word. Just choose which one you want to use. If you want to use katika, then say katika. If you want to use kwenye, then use kwenye. If you want to use the suffix ni, don't say ninaenda katika sebuleni. No. Ninaenda kwenye sebuleni, hapana. Or ninaenda katika kwenye sebuleni. No. Just choose one that you want to use and use it. Now we have other words. We can write other words here. This is bafu. Chumba. Chumba is a room.
And how do you say when you are traveling from point A to point B?
From point A to point B. Let's say you're traveling from Mombasa to Nairobi, right?
Yes.
Yeah, ninasafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi. These are names of proper nouns. Mombasa, you don't use any katika or kwenye. Just mention Mombasa. Ninasafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi. From Mombasa to Nairobi or up to Nairobi.
Okay.
Yeah.
So we use kutoka and hadi.
Yeah, kutoka and hadi.
Sawa.
Yes. So if you're traveling, let's say from the living room, or you're going from the living room to the kitchen or to the bathroom, you say ninaenda kutoka sebuleni hadi bafuni. Kutoka sebuleni hadi bafuni. From the living room to the washroom or to the bathroom. So we have bafu, we have which one? Which are the other ones here we have? Okay, let me see. Bafu, chumba cha kulala. Shule is a school. Darasa is a class. Darasa. Okay, sawa. Bafu, chumba cha kulala, shule. Sawa. Jiko. Jiko is a kitchen. Now, I want you to make sentence using this word. Either I want you to make three sentences. So if you're ready, you just tell me, you read your three sentences, but you need to write your three sentences using any proper word, either katika, kwenye. So your sentence should be like this. Ni, either ninaenda. One, that's sentence one, use ninaenda. Sentence two, use ninatoka. Sentence three, use nimo. You know what nimo means? Nimo means you're inside an enclosed location, nimo. So just people just say niko sebuleni, but we just let it pass because they don't understand. Also, when I was giving example, we say niko sebuleni, but I didn't want to distract you from what you learned yesterday. Okay, so nimo means inside location. You are inside location. Just you say niko hapa, I am here. If you say nimo humu or nimo sebuleni, sebuleni is something that is enclosed. So sebuleni, nimo sebuleni. Okay, 2 minutes, write your three sentences. Choose either of these words and use this. Ninaenda, ninatoka, nimo, and any case marker for this. So I just give you how many minutes? 2 minutes. If you finish, you read your sentence, write in the notebook.
Sawa kaka Manyang, karibu tafadhali.
Sawa. Moja, ninaenda shuleni. Mbili, ninatoka katika darasa. Tatu, nimo chumba cha kulala.
Sema tena, sema tatu, tatu.
Tatu, nimo chumba cha kulala.
Nimo chumba cha kulala.
Sawa.
Nimo chumba cha kulala. Where is katika? Where is ni?
Cha kulala.
Where is kwenye?
In the first one, I've used the ni.
Yes.
Ninaenda shuleni. Then the second one I use katika. Ninatoka katika darasa. And the last one has not those ones because you said before nimo is when you are within. So do I need to use kwenye and katika also?
No, the last sentence. You didn't use any case marker. Can you repeat the last sentence?
Okay. The last sentence is nimo chumba cha kulala. This could be
Okay.
nimo katika. Okay. I think you can explain that one.
The two sentences are very correct. Vizuri sana, but the last one is missing any of the words that we learned. Katika, kwenye, or ni. I want you to choose which word you use in that sentence.
Okay. Let me use kwenye. Nimo kwenye chumba cha kulala.
Vizuri sana. Nimo kwenye chumba cha kulala.
Kwenye.
Sawa? Nimo kwenye chumba cha kulala. Is it okay if we say nimo chumba cha kulalani?
No. I think it's not okay because we are using three words. We have chumba, cha, and kulala.
Ah, sawa sawa. Ah, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Ah, sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Yeah, okay. Next, nani? Karibu.
I'm done.
Sawa.
Moja, ninaenda kula kwenye jikoni. Mbili, ninatoka shuleni kwenda katika nyumbani. Tatu, nimo bafuni.
Vizuri sana. Nimo bafuni. Okay. Vizuri sana. Now we have nyumbani.
Mwalimu, do we use kwenye na katika?
What? Nini?
In this sentence, are we going to use kwenye or
Which one? The one that has nyumbani?
I did not write anything about nyumbani.
Okay, which sentence you are talking about? Which sentence?
What I wrote here, maybe I misunderstood it. So I just say like, mimi ninaenda bafuni.
Yeah, hiyo ni vizuri sana. Ninaenda bafuni, vizuri sana.
Ya namba mbili, mimi nasema mimi ninatoka chumba cha kulala.
Soma tena nambari ya pili. Nambari ya pili, mimi?
Okay, mimi ninatoka chumba cha kulala.
Ninatoka katika, oh, ninatoka kwenye chumba cha kulala.
Okay, ninatoka. Okay.
Tatu.
Ninatoka. Okay. Tatu, mimi nasema mimi na kuandika hapa, mimi nasema mimi nimo shule. I don't know what is nimo.
Nimo means you are in a certain place that is inside.
Okay, okay, I wrote mimi nimo ni shuleni.
Mimi nimo shuleni.
Yeah.
Yeah, if the school is very enclosed, then you can say nimo shuleni.
Okay, nimo shuleni. Okay.
Yeah. If it's very enclosed, you can say nimo shuleni.
Okay.
But normally the school is not very enclosed, so we say niko shuleni. I'm at school.
Okay.
Yeah. Sawa, dada Alessandra, your sentence, ninaenda katika nyumbani. Normally, nyumbani means home, and it has already ni, so we just say ninaenda nyumbani there. Ninaenda nyumbani.
Oh, sawa.
Yeah, normally we say nyumba is a house.
But sorry.
Now, when we add ni, it becomes the home, the place now. It becomes the home, nyumbani. So you just say ninaenda nyumbani instead of ninaenda katika nyumbani.
Okay.
Yes.
But nimo, can we write nimo with a verb like ninaenda nimo bafuni or haven't sense?
Ninaenda nimo bafuni, this will mean I'm going, I am in the bathroom.
Oh, okay.
Yes.
Okay, asante.
So, yeah. Ninaenda bafuni, I'm going to the bathroom, or nimo bafuni, I am in the bathroom.
Okay, sawa.
Sawa sawa. Asante sana dada Alessandra. Next one.
Should I?
Yeah, ndiyo, karibu sana.
Ninaenda shuleni, ninatoka kwenye jiko, nimo humu chumba.
Ninaenda shuleni, ninatoka kwenye jiko, nimo humu
Chumba.
Chumba. Yeah, two sentences are correct. But the last one.
Oh.
Chumba.
I'm in the room.
Yeah, you said nimo chumbani. Nimo humu chumbani.
Okay, and Humu?
Yeah.
Nimo humu chumbani. What is humu then?
Humu means inside here. Just say I'm in the room. Nimo chumbani. I am in the room. If you add nimo humu chumbani, then I am in this room.
Oh.
I'm inside then. I am inside here. You are emphasizing on that. So just say nimo chumbani. Maybe let's say someone is in the room, maybe in the same room, and he's asking you, uko wapi? You say nimo humu chumbani. I'm in this room. Just inside here. Chumbani.
Okay.
Asante sana dada Nadine. Nani mwingine? Kaka Yak au kaka Manyang? Ndio.
I think I've presented my sentences already.
Yeah, it's Ayak. Pole Ayak.
Oh, me? Okay. Yeah, I say like mimi ninaenda bafuni. Namba mbili, mimi ninatoka kwenye chumba cha kulala. Namba tatu, nimo shuleni.
Ndio. Soma nambari ya pili, nambari ya pili.
Oh, I wrote like three numbers only.
Number two, can you read number two?
Number two, okay, mimi nasema mimi ninatoka kwenye chumba cha kulala.
Vizuri, vizuri. Moja, moja.
Moja, mimi ninaenda bafuni.
Vizuri sana, vizuri sana. Asante sana. Vizuri. Yes.
Karibu.
Okay. We will learn more about these case markers and how we could use them. For kwa, kwa is when you are going to someone's place. Now we say ninaenda, I'm going to. Ninaenda kwa baba yangu. Baba is a person. I'm going to my father. Niko kwa baba yangu. I am at my father's place. Niko kwa baba yangu. Ninatoka kwa baba yangu. I'm coming from my father's place. It can be a place or it can be just where he is. How do we say I'm going to the doctor? Dada Nadine, I'm going to the doctor.
Ninaenda kwa daktari.
Vizuri sana. Ninaenda kwa daktari. Sawa? Kaka Ayak, I am at the doctor. I am at the doctor. I'm at the doctor's place. Kaka Ayak.
Mimi niko ni daktari.
Sema tena, sema tena.
Mimi niko ni daktari.
Niko?
Ni daktari.
We are using this kwa. Kwa.
Oh, mimi ni kwa daktari ofisi.
Mimi niko kwa daktari.
Niko,
I am at the doctor. Niko kwa daktari.
oh, niko kwa daktari.
Sawa. Okay. I am coming from my doctor's place. Dada Alessandra, I am coming from my doctor's place.
Ninaenda kwa daktari.
Ninaenda, I am coming from.
Ninatoka
Ninatoka,
kwa daktari.
Ninatoka kwa daktari. Vizuri sana. Kaka Manyang, I am going to my friend. I am going to my friend. Kaka Manyang, I'm going to my friend.
Yes, ninaenda kwa rafiki yangu.
Ninaenda kwa rafiki yangu. Vizuri sana. Asanteni sana. Sawa basi, sisi tutakutana kesho na nimefurahia sana darasa hili. I will send more exercise in the group. Sawa. Kwa heri, tutaonana Jumatatu, sawa? Okay. So, yeah.
Asante.
Asante mwalimu.
Yeah, don't forget, on Thursday, we'll have another assessment on two days, Wednesday and Thursday. We'll have assessments on Wednesday and Thursday, sawa?
Okay, asante.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Asante sana.
Kwaheri.
Oh, mwalimu, kwa heri.
Asante.
Asante sana.